Hao watu wamekuja hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya kilimo cha mboga mboga na bustani.
Etii iltung'anak oetuo tenkaraki elimu mbaa naje enkilimo oompuka ombustanini kunyinyik.
Kama wapo karibu wasogee hapa ili muweze kuwaona na watawapa taarifa wote mshiriki katika elimu ya kilimo cha mboga mboga na bustani.
Enkiteng'eno taa tenkaraki eng'eno eninko piun embustani apik impuka netii iltung'anak olimuni oponu aitashi tene.
Na Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa mbegu bure pamoja na mbegu za maparachichi ambazo zitagaiwa kwa watakaoshiriki.
Neeku ore telelo tung'anak oojing ina kiteng'ena, launok loompuka iltung'anak ooyieu eng'eno naijo ina, ishori embegu oompuka nishori sii orparachichini pesho.
Kwa baada ya zoezi la leo, viongozi wenu watawapa taarifa namna gani mtafanya shughuli hii.
Neeku ore ake piidipayu ena siai ena olong nayawua yiok ene, neponu ilarikok lang aponu aliki yiok aajo kaa olong naa kanyoo naasayu.
Nashukuru sana. Kwa majina yangu mimi naitwa Ruthi Mzava. Mimi ni mtafiti wa kilimo, natokea kituo cha utafiti wa kilimo TARI Tengeru, ambacho ni kituo chenye jukumu la kufanya utafiti katika mazao ya mboga, matunda pamoja na viungo. Lakini pia tuna jukumu la kuhakikisha kwamba zile matokeo ya zile tafiti tunazozifanya yanafika kwa wadau wetu ambao ni wakulima. Kwa hiyo dhumuni letu la kuja hapa ni kwa ajili ya kuleta yale matokeo ya tafiti zetu katika kijiji hiki cha Msomera, ambazo ni teknolojia za kilimo bora cha mboga pamoja na kilimo bora cha matunda. Kwa sababu wananchi hawa wametokea katika jamii ya wafugaji na ndio wameingia katika eneo hili ambalo pia watajihusisha na kilimo, tumekuja kwa ajili ya kutoa mafunzo yanayohusiana na kilimo bora cha mboga pamoja na kilimo bora cha matunda, hususan ni matunda ya aina ya parachichi na mboga aina ya mchicha pamoja na loshu au sukuma wiki laini. Tunaamini kwamba kwa kufanya hivi wananchi hao watanufaika, tutaboresha afya zao, tutaboresha pia na kipato. Sisi tuna jukumu hili la kuungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba wananchi hawa wa kijiji hiki cha Msomera wanaboreka afya zao, lakini pia wanaongeza kipato chao ili waweze kukaa kwa amani na utulivu katika eneo hili ambako wamekuja ni makazi mapya. Tutawapatia miche bora ya matunda aina ya parachichi aina ya hasi ambayo tutaigawa. Tumekuja na miche 400 tutaigawa kwa wakulima katika kijiji hiki. Tunaamini kwamba ile miche 400 itakayokuwepo katika kijiji hiki ni chachu ndogo, lakini tunaamini itakoleza donge nono. Kwa hiyo itakuwa hamasa kwao kwa kujua kwamba kituo cha Tengeru kinazalisha miche hii. Kwa hiyo wataweza tumejenga daraja ambako wataweza kuipata kwa urahisi pale watakapoona manufaa yake. Pia tumekuja na paketi za mbegu kwa ajili ya mazao hayo niliyoyataja ya mboga. Tumekuja na paketi 400 pia tutazigawa kwa wananchi hawa, na mbegu zetu hizi za mboga ni mbegu ambazo ni zitatumika wakishazalisha kwa ajili ya kula. Pia mbegu zitakazozalishwa na mboga hizi wataendelea kuzitumia, na tunaamini kwamba kijiji kizima kitasambaa hizi mbegu pamoja na vijiji jirani katika eneo hili la Msomera na Handeni kwa ujumla.
Kwa majina anaitwa Jackson Kihuyo, mkazi wa Msomera. Nimehama kutoka Ngorongoro kuja hapa Msomera. Awali ya yote namshukuru Mungu kwa neema yake nyingi kutulinda, lakini pia namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi yake ya ndani ya upendo sana, ya ubora wa kuwa mama mwenye kufikiri na kujali watu wake. Kuona vema sisi kutoka Ngorongoro kuja hapa Msomera kwa ajili ya kubadilisha maisha. Ninakiri kutoka moyoni kwamba maisha ya watu yamebadilika, na hasa yanapoendelea kwamba anaendelea kutuletea wataalamu kama hao waliokuja kutoka TARI. Wamekuwa na faida kubwa kwetu, wametupa msingi ambayo tulikuwa tunaililia kutafuta, kwa sababu tulipokuja tulitamani kufanya vitu vingi, lakini hatukuwa na elimu. Ila kwa kuongozwa na upendo wake Rais amewaagiza wataalam kutoka TARI kuja kutupa elimu iliyo nzuri sana ya namna ya kuboresha maisha yetu kwa kupitia mboga mboga, matunda na mengine yote yanayofaa. Ninakiri kwamba elimu wanaotupatia, niombe tu Rais kwamba kila wakati ifikapo wakati ana nafasi atutumie watu kama hawa Waendelee kuja kwa sababu bado tuna wigo mpana wa kuhitaji kueneza ubora wa vile tunavyohitaji. Sisi Wamasai kutoka Ngorongoro hatukuwa wataalamu wa mboga, hatukujua namna yoyote ya kufanya, lakini kwa kupitia ardhi nzuri ya Msomera na kwa kupitia wataalamu kutoka TARI ambayo rais wametupatia, tunafanya kazi iliyo nzuri kabisa, na tayari tunalima na tayari tunashukuru kwamba ametupatia pia namna ya kujisukuma kufanya kwa bidii, kuonekana ya kwamba si kula tu, lakini pia ni kuongeza kipato yetu, na pamoja na kipato, lakini pia watu wanapata chakula kizuri, matunda ambayo tumefundishwa na mboga mboga pia ambayo tayari tunayo. Ni kwamba tu niombe pia aendelee kutuongezea miundombinu. Kwa mfano sisi wengine tumeanza kwa kilimo cha umwagiliaji, tumejitahidi kwa pesa aliyotupa rais, nimechimba maji na sasa nahitaji angalau wataalamu wa kunisaidia system ile ya umwagiliaji ili niweze kufanya vizuri kwa kutumia zile drip za irrigation. Kwa hiyo niweze kumwomba rais wangu pia aangalie hilo, namna gani tunaweza tukajisukuma ili tufanye kazi nzuri kwa ajili ya kumsifu yeye, kwa sababu yeye ndiye ameona bora tuweze kuwa na maisha haya. Tuna maisha mazuri na watu wasiseme lolote kuhusu hili. Tunakiri tuliotoka Ngorongoro kwamba ni maisha mazuri, ni maisha ambayo popote kwingine tusingeweza kuipata kulingana na hali iliyokuwa Ngorongoro. Kwa hiyo tunakiri kutoka mioyoni mwetu kwamba tunaamka, tunafanya kazi kwa mpangilio. Angalia, mimi hapa nina diary. Ni lazima niingie kwenye bustani nijue kwamba nini kipo na ni dawa gani inahitajika. Na sasa nitaanza kupata elimu kwa kupitia watu wa TARI. Wamekuwa watu shujaa wanaojua kuendana na mtu na kumweleza mtu anayetakiwa kupata. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya hatua hii ya mambo haya yaliyofanyika na yanayoendelea kufanyika, hasa kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji, kilimo cha mboga mboga, matunda pamoja na yote yanayofaa. Tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais, ametupa kifaa kinachofanya kazi, yaani wataalamu kutoka TARI. Ni watu wabobezi wa mambo haya na wanaendelea kutuweka hata sasa, wakati wameshatupa elimu iliyo nzuri sana ambayo tukitoka hapa shambani kitaeleweka. Kwa hiyo nashukuru sana Rais kwa ajili ya kazi hii nzuri.
Esther Naftali. Nimefurahia serikali yetu ya Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea semina hii ya uoteshaji wa miti, na pia tumepewa miche ambayo tutaanza kuotesha. Ninaamini kwamba tutautunza kabisa vizuri ili tuweze kufanikiwa kula matunda yanayotokana na hizi miti. Pia tunashukuru pia kwa ajili ya uoteshaji wa mboga, ya mafunzo ya mboga ambayo tumekuja kufundishwa. Yaani kwa kweli tunashukuru serikali yetu ya Samia Suluhu Hassan kwamba tunakumbuka kwamba anaendelea kutufuatilia hatua hadi hatua mpaka anatuletea hata miche ya mboga ili tusiweze kupata shida tena ya kiafya, maana kwamba kule ilikuwa tunapata shida, maana ilikuwa hatulimi wala hatupati chochote kile. Lakini tunashukuru wameleta wataalamu waje watupe semina ya kuweza kutengeneza vitalu vya mboga ili tuendelee kuboresha afya yetu.
Tumeelekezwa namna ya kwenda kuotesha. Nachukua udongo huu wa juu wa kwanza ambao ni sentimita 30. Na ombi langu kwa serikali watuletee madawa, maana madawa hata kama watatuletea mbegu aina nyingi, lakini haya madawa tunayonunua sokoni na tuathiri, maana tuelekezwi kama inavyotakiwa. Kwanza wale wanaouza ni wafanyabiashara, kwa hiyo atakuuza atakuelekeza kivingine. Kwa hiyo tunaomba serikali hata kama itatujengea duka hapa, hata kama tutanunua, lakini tutakuwa na uhakika wa madawa haya tunayonunua, tunayotumia hata kwa vitu vingine kama mahindi, maharage, tunapata shida mno.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama mnavyoshuhudia ninyi wananchi, serikali inaendelea kuleta miradi mbalimbali na wataalam wa fani mbalimbali wanaendelea kuja mpaka tukae hapa miaka 10 kwa mfano. Nadhani sasa huko tutakuwa kwa kweli tumepata kila lililo jema ambalo liko kaskazini, liko kusini, liko magharibi, kulingana na wataalamu ambao wamesomeshwa na serikali fani mbalimbali za kutusaidia. Kwa hiyo niwashukuruni na waombeni sana tuzingatie basi haya ambayo tumepewa. Kama watapata watu wachache wawe mfano, na tutakuwa tunapita Hata mimi nitapewa, lakini nitazingatia kupitia kwa aliyepata vizuri toka mwanzo mpaka mwisho. Lakini sio unachukua tu alafu unaenda unadampu nyumbani pale, unaanza kuleta visingizio, maji hamna, sijui kitu gani, sijui kitu gani. Jitahidi kabisa kama unavyojitahidi kwa mambo mengine ya karibu sana na wewe, ili mradi haya mambo ya kama ni ya bustani, kama ni miti ya matunda, kama ni kitu gani yaweze kumea kulingana na walivyotuambia ndugu zetu. Unaweza kukaa muda fulani hivi, alafu baadaye wakaja kuona jamani, ile mbegu tuliyoweka inakwenda au namna gani? Au mimi nikienda Arusha au kiongozi mwingine napita Tengeru pale naacha umbea pale kwamba hakuna kilichofanyika huko, mambo yameharibika. Tusifike huko. Tushike kila mradi unaoletwa na serikali, kwa sababu serikali inaingia gharama nyingi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, asanteni kwako na kujua tena na wewe mke wa mchungaji, sio hii haitakufa, nisije nikakuta imekufa.
Ndio.
Na mheshimiwa, ukabidhi wewe ni kiongozi, sina mashaka utapanda, alafu na watu watakuja kuangalia mfano kwako, wale wa jirani.
Ndio. Amen.